Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo tazungumzia kuhusiana na dhambi miongoni mwa dhambi kubwa. Katika moja ya dhambi kubwa anasema wa a'dhamu zina azina bil ummi wal ukhti. Katika moja katika madhambi makubwa, zinaa inatofautiana, ina daraja. Katika daraja ambalo kwamba ni la juu zaidi na lenye madhambi makubwa sana, lenye madhambi makubwa mno, anasema adhamu zina azina bil ummi, kubwa katika zinaa ni kuzini mtu na mama yake wal ukhti, na dada yake, wa mraati abi, na kuzini na mke wa baba yake wa bil maharimi, na kuzini na maharamu yake. Yaani dhambi ya zinaa ni kubwa, lakini kuna kubwa zaidi katika dhambi ya zinaa ambayo kwamba ni kubwa mno ni kuzini mtu na maharamu yake. Maharamu ni ule mtu ambaye hawezi kumuoa, kama vile kuzini na dada yake waliozaliwa pamoja, kama vile mtu kuzini na mama yake, kama vile kuzini mtu na mwanawe. Hiyo zinaa ni kubwa mno kuliko zinaa nyingine. Man waqa ala dhati mahramin faktuluhu, imekuja hadithi asema waqad sahha laqad sahaha alhakimu, amesahihisha Imamu Hakim hadithi moja ambayo imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man waqaa ala dhati mahramin faktuluhu, mwenye kumwingilia mtu ambaye ni mahramu yake muweni. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba kuna zinaa ambayo ni kubwa mno kuliko zinaa nyingine, na ni mtu kuzini na maharamu yake, yani mtu ambaye hawezi kumwoa. Kwa macha haya yatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.